11, Devota huyu akapata 12 raundi ya kwanza, raundi ya pili akapata nani huyo Akitanda.
Devota. Ah, Akitanda ndio mmekusudia.
Akitanda ndio tulikuwa sisi tumekusudia. Lakini wapi? Mara ya pili waliporudia Akitanda akapata 14, Shibuda 20.
Ah,
Basi akawa mwenyekiti. Wakati wa kikao kimeisha, wakasema msajili alipita kwa watu ambao wanaona kuwa mimi sijui huwa wananiweka wapi. Huwa siyajui hayo. Wakasema amefanya kampeni kwa Chibuda.
msajili si mtu wao.
Msajili. CCM hao. Au tunataka baraza lijulikane. Basi ngoja tulingoje.
Mm.
Sijui litajulikana lifanye kazi gani.
Ehe.
Tulikaa miezi michache tu, tukashauriwa kuwa ni lazima mtu wa kukaimu aonekane.
Mm.
Taratibu ukafanywa. Tarehe 25 kikao kikawa kimetimiza 25 hiyo Januari mwaka huu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeteuliwa kukaimu mpaka hapo mkutano mkuu utakapofanyika, ambao mkutano mkuu unatazamiwa kufanyika tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2017.
Mm.
Ndipo hapo tutapata uongozi mpya za kiutendaji. Wamejiunua watu ambao wanakuwa kinyume na utendaji wetu, lakini hayo ni ya kawaida.
Mm.
Tumeyamudu, tumefuata katiba yetu inavyoelekeza. Kwa hiyo tunaendelea vizuri tukingoja uchaguzi wa 2017. Ndio.
Bado changamoto zipo.
Changamoto za fedha ambayo hiyo ilikuwa ni kama yetu, lakini na yenyewe tunaimudu, tunachanga kama tulivyokuwa tumezoea, ingawa sasa imekuwa kwa udogo zaidi, lakini tunakwenda na mikoa inajitahidi kusaidia, kwa sababu sasa hivi kuna chaguzi ndogo za kata kupata madiwani.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mikoa ambayo imejitahidi kujitokeza kuingia katika udiwani. Na ili ni changamoto ambayo ina vyama vingi ambavyo havina ruzuku. Kwa hiyo
Mm.
ni kilio ni chetu, tunaelewa, lakini sasa kwa kuwa tumechagua kuingia kwenye siasa ni lazima tukimudu. Tunaimudu.
Changamoto nyingine?
Ndiyo tu, ila hii kubwa zaidi ni ya kumpoteza mwenyekiti wetu. Bado tunamkumbuka sana katika utendaji. Hata tukiwa kwenye siasa, vikao vya siasa vyote tumepungukiwa na mtu, na naweza kusema hata kitaifa pia.
Mm. Mm.
Unakwenda hata kwenye makanisa pia na wenyewe imekuwa changamoto ambayo alikuwa anaweza kutoa neno, anaweza akasaisha, anaweza akashauri. Mimi hii nimeita changamoto ya taifa zima.
Mm.
Imekuwa changamoto ya taifa nzima, ila sisi kwa kuwa ilikuwa karibu sana sana na sisi, imekuwa kubwa. Ushirikiano sio wa karibu sana as such. Kama mnavyoelewa, sisi hatukuwa na mingling sana kwa sababu ya itikadi yetu iko tofauti sana.
Mm. Mm.
Wengi wanakwenda kwa kificho kuhusu nchi yetu ya Tanganyika, lakini sisi tunakuwa wazi.
Mm.
Hata mpaka sasa hivi bado tunataka kuipata nchi yetu ya Tanganyika kama ilivyo. Kama Zanzibar ilivyo ina katiba yao, na sisi tunataka tuwe na katiba yetu. Sasa ili uweze kupata chama ambacho kinaliongelea wazi kama tunavyoliongelea. Ili imekuwa tatizo kuwa kiurafiki sana na vyama vingine. Ila katika utendaji wa jumla wa siasa tupo pamoja, Kwa pamoja. Sisi ni serikali, ingawa hatusemi sana serikali tatu, kwa sababu si tungesema Tanganyika iwe Tanganyika na Zanzibar iwe Zanzibar. Hizi nchi mbili ziliungwa mbili. Hii serikali ya tatu hii, hebu na nyie fikirini, inakuja kufanyaje kazi? Ni expenses tu. Hata na wakati wa Warioba si tulisema, hata mwenyekiti wetu alisema wakati huo, akasema yeye anataka serikali mbili, yaani serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar, yaani muungano. Hivi wewe angalia muungano wa namna gani huu tulionao. Tukimaliza nitawapa karatasi ambayo tuliandika muungano unavyokuwa.
Structure yake.
Structure yake. Tunaeleza muungano. Mwaka 2015 walijitengenezea katiba, wakajitoa kabisa katika muungano. Wana katiba yao Wazanzibari na wakatengeneza mipaka yao, wana katiba yao. Kwanza hata sisi mwenyekiti aliandika barua kuwa huu uchaguzi tunaingiaje kwenye uchaguzi ikiwa Zanzibar imekwisha kuwa nchi kamili. Alafu wanasema nchi haina dini, lakini wananchi wana dini. Sasa nchi inatengenezwa na nani? Si ni wananchi? Kwa hiyo kama wananchi wana dini, au hao ndio wanatengeneza nchi ambayo ina dini. Kwa hiyo tuna maongozo katika imani zetu. Sisi Biblia inasema hivi, amelaaniwa aongezayo mpaka wa mwenzie, na watu wote waseme amina. Hii mchungaji amewashauri sana makanisa ambayo yanaomba. Mnaombea nchi gani ikiwa nchi ya Tanzania iko kwenye laana? Kwa sababu wameamka huku wazee hao wakaenda kuunganisha nchi ya wengine. Na ukija kuona kweli Tanganyika ndiyo imelaaniwa, kwa sababu sisi ndio tunatumika kwa watu wa Zanzibar. Ingawa mchungaji siku moja alisema wakaja juu wakakasirika. Lakini Wazanzibari huku wanaingia kama wanavyotaka. Wewe thubutu uende Zanzibar uone. Unaweza kwenda kule ukafanya biashara yoyote, hata na shuu shai na uwezi, hata na maandazi uwezi. Lakini angalia huku wamejaa, wana maduka wamejaa, wanafika mpaka kuwa serikali za mitaa, wana wenye viti. Sasa sisi tunasema hivi, ambalo nadhani litakuja kuja, wa Tanganyika iwe Tanganyika na Zanzibar iwe Zanzibar kama ilivyo. Hawa hawataki kusema, lakini huko wanasimama kama nchi yao. Angalia we, angalia hata na bunge wanakuja huku wanafanya maamuzi, wanatufanyia maamuzi ambayo ni makubwa mno, mengine hayatekelezeki, lakini wakienda kwao wanafanya maamuzi ambayo ni ya nchi yao. Kwa hiyo Tanganyika sisi ndio hatuna kitu, hatuwezi kufanya maamuzi yetu. Chao ni chao, chetu ni chetu na wenyewe. Kwa hiyo huu ni uonevu. Na mimi ningekuwa na uwezo ni Watanganyika wapimwe vichwa. Wanafanya maamuzi ya namna gani, wanafikiri namna gani.